Ukiangalia namba za Jean Charles Ahoua zinakushawishi na kwamba bodi ya ligi au TFF walikuwa wamefanya vitu sahihi, kwa sababu mechi ni mbili na tunaenda kwenye kanuni kwamba kila mwezi TFF bodi ya ligi watakwenda kumtangaza mchezaji bora na meneja bora wa uwanja, hali kadhalika pia na kocha bora. Kwa hiyo haijalishi ligi ina muda gani, kwa sababu wenzetu wale ambao Dar es Salaam Young Africans, Coastal Union na Azam walishindwa kuendana na ratiba ya TFF au bodi ya ligi kwa sababu ya majukumu ya kitaifa ambao walikuwa nayo. Kwa hiyo hawa ambao walikwenda kuanza wakacheza mechi mbili ambazo ndo zimekwenda kuamua kocha bora, mchezaji bora. Wamedeserve. Ukimwangalia Charles Ahoua amecheza mechi mbili katika magoli 7 Simba ambao amekusanya, yeye amehusika katika goli 4. Assist 3, goli 1, mechi mbili. Kocha amehusika kwenye mechi zote mbili, clean sheet zote mbili na idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo mimi so far nimeona wamedeserve kuwa kocha bora Fadlu Davids, hali kadhalika na mchezaji wake Jean Charles Ahoua.
Kulikuwa kuna minong'ono kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Kama unavyojua hizi tuzo huwa hazimwachi mtu salama, lazima zitaibuka na lawama. Kuna watu wanasema kwamba kwenye mechi kati ya Young Africans na Kagera watu walishangaa kumwona Kapama kuwa man of the match ili hali timu yake imepoteza. Unahisi walifanya vile kama upendeleo ama kuna kitu cha ziada ambacho walikiona?
Mtu ambaye anaongea lugha kama hiyo ni mtu labda tunaweza kusema kwamba anatumia sana kuangalia opinion pasipo kuangalia fact ya mpira, kwa sababu mpira una taratibu zake. Mwangalie mtu kama Matampi, Ley Matampi amekuwa golikipa bora wa ligi yetu NBC msimu ulioisha na timu yake imeshika nafasi ya 4. Kwa nini amekwenda vile? Namba zilikuwa zinaongea, mchezaji ambaye alikuwa amenusa hatari nyingi zaidi kwenye ile mechi ni Kapama. Kwa hiyo alideserve kuwa mchezaji bora ile mechi, alifanya tenti nyingi za kuweza kwenda kuisaidia timu yake. Mwangalie mtu kama Ramadhan Chalamanda, alicheza vizuri, ameonyesha save, ameenda kuisaidia timu yake kuokoa michomo mingi sana. Na mimi hata kama angechaguliwa Ramadhan Chalamanda siku ile ya mechi, wala nisinge doubt yoyote. Okay, kuna maneno tu watu wanakuwa wanapenda kuongea sana ushabiki pasipo kuangalia engo ya mpira jinsi nasema nini. TFF na ligi na TFF na bodi ya ligi wame kabla haijaanzishwa hii ligi walikaa na baadhi ya kila timu na ofisa wa kila timu wakajaribu kuangalia tunaendana na mfumo gani ligi tunaoenda kuanza msimu huu, na wakakubaliana kitu gani cha kwenda kukifanya, kwamba tunakwenda kumtangaza mchezaji bora kila kwenye mechi na mwisho wa mwezi, si ndivyo? Huo ni utaratibu ambao sasa hivi wameongeza ili kuwa motivate wachezaji wafanye vizuri zaidi. Kwenye kila mechi wanaenda kutoa tuzo ya mchezaji bora ambaye amehusika kwenye ile mechi na pia kwenye mchezaji bora wa kila mwezi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo hata kama timu ligi yetu imeanza tarehe 16 ya mwezi wa 8, ni muda mchache mpaka leo tuzo zinakwenda kutangazwa. Lakini lazima tuendane na ile kanuni ambayo TFF wamefanyaje? Wameitangaza. Hawawezi kwenda nyuma au wakaiacha kwa sababu eti tumecheza siku kama 15 tu. Si ndivyo? Lazima waendane nayo kulingana na matakwa ya kanuni zinavyotaja. Kwa hiyo kuna wengine bado wamecheza mechi mbili, wengine wamecheza mechi moja. Kwa hiyo ule muda wa mwezi umeshafika. Lazima kanuni iende ikaangaliwe kwa engo pana zaidi. Na hawa walio deserve kutangazwa lazima tulizike na kitu ambacho kimetokea.
Sasa Bwana Sam, zimeibuka story kuhusiana na mchezaji wenu ambaye mlimtangaza, mlimsajili mkamtangaza, lakini mpaka sasa hajacheza ndani ya Simba, Lameck Lawi.
Naam.
Inasemekana Lameck Lawi mechi inayofuata anaweza akacheza dhidi ya Coastal Union, lakini Simba bado msimamo wenu ni ule ule kwamba yule ni mchezaji wenu. Unahisi kinachofanyika labda ni kumkomoa mchezaji ama bado klabu inatakiwa kuzingatia sheria na kanuni ambazo amejiwekea?
Sakata la Lameck Lawi lipo hivi, baada ya TFF kuunda kamati ikaenda kuwateua watu ambao wameenda kukaa na kutoa judgment ya ile hukumu. Ina maana kinachofuata ni wao wenyewe mamlaka ya Simba na management ya Coastal Union wamepewa mamlaka ya kuamua nini kifanyike juu ya mustakabali mzima wa Lameck Lawi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa uongozi wangu ni smart, na swala la Lawi sasa hivi Simba wakisema kwamba waendelee kumkazia itakuwa ni swala ambalo kwamba linatugharimu sisi kama taifa zima. Lameck Lawi ni kijana wetu, ni mzalendo, Si ndivyo? Na mbadala wa yule Lameck Lawi nafikiri ni Hamza pale Simba Sports Club. Baada ya kuingia kwenye sakata ikaonekana kwamba Simba tuna mahitaji makubwa sana na Lameck Lawi, na kama ameshaingia kwenye dosari kama ile sintofahamu, tukafanya placement yake nani ya Hamza. Kwa hiyo mimi nafikiri kama sasa hivi viongozi wangu ni smart, wanaweza kufanya jambo hili likaenda likawa mwisho, ili na mchezaji akafanya maamuzi yake kwa sababu ya maisha yake na kwa taifa pia, si ndivyo? Kwa ustawi mzima wa taifa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Simba wakiendelea kumng'ang'ania Lameck Lawi, bado Simba pale kuna wachezaji zaidi ya watano kwenye nafasi yake, wanne, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini wangefanya ustaarabu kama wengine waliofanya ustaarabu kwa nani? Kwa Yusuf Kagoma. Mimi ningefurahi sana kwa sababu wewe kama unapewa msamaha, kwa nini na wewe usitoe msamaha? Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa Simba mwachie Lameck Lawi aende kwenye kikosi chake, ajaribu kuangalia tena changamoto nyingine, na sisi tuendelee kusema kwamba tumemsamehe yule kijana kwa yote ambayo yametokea, yeye Lameck Lawi pamoja na uongozi wa Coastal Union, kwa sababu sisi ni binadamu. Hamna binadamu mkamilifu chini ya jua. Kwa hiyo mimi nawaomba viongozi wangu ni smart, ni weredi kwa hili ambalo linaendelea, wamruhusu tu Lameck Lawi aendelee kuangalia maisha yake na familia yake, na pia kwa maslahi makubwa ya taifa letu.
Lakini watu wanasema busara ni kama vile inaanza kuendesha mpira badala ya sheria na kanuni.
Of course, kwa sababu kilichotokea haya yote, Simba kama angetia mzigo milioni 200 siku ile ile, mimi nafikiri haya yote singetokea. Kwa hiyo uzembe unaonekana katika sehemu nyingi. Unaweza ukakuta Coast wana uzembe, Simba Sports nao ni wazembe. Siku ile ile waliotukubaliana, baada ya Coast kutoa go ahead kwa mchezaji, wakamwambia bwana nenda kakutane na hao watu, sisi tayari kuna ofa imekuja.
Wakaweka mzigo.
Siku ile Simba ni klabu kubwa bwana, milioni 200 wanajitafuta wiki siku 10, sio kweli. Ina maana wange siku ile ile ambao Lameck Lawi walikaa na uongozi wa Simba wakakubaliana kila kitu na akachukua baadhi ya pesa. Siku ile Simba ilikuwa inatia 200 ba. Mimi nafikiri leo sasa hivi Lameck Lawi tungekuwa tunamuona hata kwenye timu ya taifa.
Acha bwana.
Kwani huyo Edwin Balua amecheza mechi ngapi babu? Sikacheza mechi mbili tu, umemuona pale timu ya taifa. Sikakiwacha.
Lakini dirisha dogo tulimuona.
Hajamshawishi kocha kama sasa hivi. Sasa hivi kocha yoyote. Umeona bwana, wakubwa wameachwa, amechukuliwa Edwin Balua. Wameachwa. Kuna kitu ambacho amemshawishi mchawi, si ndivyo? Morocco amependa kuona kiwango cha udogo ni kizuri, si ndivyo? Kuna wachezaji wengi wamedeserve. Kuna mtu mmoja ni mchezaji mmoja wa nani wa Pamba. Jiulize ni kwa nini haraka haraka amekuja pale. Mapema kwa nini amekuja? Kwa hiyo ni kiwango ambacho kinaenda kumshawishi kocha, kwa sababu kila mechi mimi naamini Morocco huwa anaifuatilia, kwa sababu kwa maslahi mazima ya taifa, kwamba kijana gani ambaye ameimprove kuja kwenye eneo fulani. Kwa hiyo mimi ninamshukuru kocha wa timu ya taifa kumchukua Edwin Balua ili na yeye aonyeshe kile kitu alichokionyesha Simba Sports, ili tuwe mategemeo makubwa sana na kijana wetu.
Sawa. Kwa hiyo tuseme kwamba ni rasmi sasa watu waanze kutumia busara, tuweke kando sheria na kanuni.
Ndio maana ile swala ile bodi ya nidhamu ilishindwa kwenda kutoa maamuzi, wakaiona hii ipo kirafiki zaidi, acha tuwarudishe wenyewe, watajuana wenyewe, kwa sababu ya kuna swala nyingine, yani amini sio, kuna swala lolote lile linahitaji busara, sio nguvu.
Watajua kama ilivyofanya kwa Weso.
Saa nyingine unaweza ukakuta sehemu pesa haifiki, inatakiwa imani na upendo ndio uende ukakae pale. Sheria zipo, lakini ukuta hapa hapana, hebu kakaeni kidogo muelewane, alafu then mtupe jibu. Kwa hiyo sasa hivi kinachohitajika ni Simba au Coast kurudisha mrejesho TF. Bwana, tumekubaliana mchezaji aende huku, basi familahi TFF anatia saini, biashara imekwisha mapema tu.
Lakini mbona kwenye masuala ya kifedha kama vile Simba ama tuseme hivi vilabu vikubwa viwili Simba na Yanga, wachezaji wa ndani kwenye masuala ya fedha wanatoa nusu nusu. Naona hili swala kwa Mwenda na Singida inakuwa ni hivyo hivyo, lakini kwa wachezaji wa kigeni mchezaji wa timu mguu mpaka alipo asilimia zaidi ya 90.
Of course hii ni kanuni hata kwenye hata wachezaji wa nje. Hii ni kawaida. Inategemeana na wewe umeusoma mkataba unasemaje, umekubaliana vipi.
Naomba kubaliana nao.
Kwa hiyo unaweza ukausoma baadaye nje wakaenda kukushika watu masikio. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tofauti ambavyo vinakwenda tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naamini ambacho kinaendana kinacho trend sasa hivi mitandaoni ni Israel Mwenda akae na management. Aidha kuna kitu ambacho kimekwenda sintofahamu. Mimi naamini kila kitu kinaongeleka. Aidha kama tumeona mitandaoni ni kweli ambacho kinaongeleka kwenye mkataba ambao baina ya watu wawili, uongozi na Mwenda, kwamba Mwenda tayari ashachukua 140 bado 60.
Kwa hiyo mimi naamini ni kitu cha maelewano, wamwite kijana wakae naye chini. Kama yeye mwenyewe amesema kwamba ni ngumu tena kurudi, anahitaji kuvunja mkataba. Sasa sijajua ameenda mbali zaidi kwa sababu hamkomoi mtu. Aidha anajikomoa yeye. Kukaa msimu mzima mpaka mwakani kidogo inaleta changamoto, kwa sababu unaweza ukasema uondoke, wala usikupe barua. Kwa yote kwa yote ina maana ni mvutano. Kwa hiyo mimi ninachomuomba, ile ni kazi yake na yeye ndo aliamua kwenda Singida baada ya kuwaomba viongozi wa Simba kwamba jamani, mimi nimepata timu, naombeni nilipe ile, maana baada ya yani sijui ana matatizo gani yule naye. Yani analipwa hela miaka miwili hapo hapo amerudi akamwambia bwana, mimi kuna timu nimepata, kwa hiyo nahitaji kurudisha ile pesa. Akamwambia it's okay. Simba ni klabu kubwa.
Aliona hana nafasi ya kucheza.
Hapana, Israel Mwenda alikuwa anacheza. Useme kwamba ndio hivyo kwamba hawa watu ambao wanawazunguka wachezaji. Mimi naamini kidogo kuna vitu ambavyo labda either wanapoteza au wanatengeneza. Mimi naamini hili litakwenda kuwa mwisho. Israel Mwenda ajaribu kuwa mstaarabu. Wale ni klabu, hakuna mchezaji mkubwa juu ya klabu. Ajaribu kufanya ustaarabu, awe na nidhamu, aende akakae na uongozi, aangalie kuna sehemu gani aidha uongozi ulikosea au yeye alikosea, wayaweke sawa ili maisha yaendelee.
Kwa hiyo kuna haja ya kukaa chini wazungumze.
Naam, kwa sababu hata msemaji wa Singida aliongea hivyo kwamba tunahitaji kweli mchezaji tumuite arejee kambini, kama kuna vitu ambavyo tumevikosea au yeye kakosea, tunaenda kuviweka sawa. Ndio mustakabali wa watu wastaarabu, wanaenda kuyaweka mambo kistaarabu na wala si ugomvi. Huu ni mpira.
Sawa, Bwana Sam, kuna jambo moja ambalo limeibuka juzi katika mchezo wa Simba Sports dhidi wa mchezo wa kirafiki wa kimataifa kirafiki kati ya Simba, Aishi Salum Manula alianza na baada ya ile mechi kutamatika ilisha 1-1, lakini kwa upande wa Simba kipa aliyeingia Abel aliruhusu goli, lakini kuna minong'ono ilianzia pale kwamba Aishi kiwango ambacho amekionyesha. Kwanza tuanze kwako, kilikuridhisha kwa namna gani? Lakini shabiki mwenzako wa Simba GB64 alienda mbali zaidi na kusema kwamba Aishi Manula asiaminiwe tena, kwamba yule alishawahi kuwa hujumu.
Ndio maana mimi naongea kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Simba, baadhi yetu hatuna uweredi wa kuongea. Natakiwa tuwe tuna mpaka wa kuongea. Aishi Manula ni mchezaji wa Simba Sports. Ana mkataba na Simba Sports. From nowhere wewe unakuja kwamba hatuna imani na mchezaji yule. Why? Kwa nini unaongea vitu kama hivyo? Kwa hiyo wewe unaenda kumwamrisha kocha ambaye ndo ana mamlaka ya kumweka nani na asimweke nani. Wewe tena unakwenda kuamrisha management ya Simba kuwaona kama hawana akili kumbakisha Aishi Manula katika viunga vya Msimbazi. Kwa hiyo mimi nasema haya ni maneno ya kishabiki, kwa sababu Aishi Manula bado ana malengo na Simba Sports na ndio maana yupo Simba Sports. Kwa hiyo mimi sina doubt yoyote kwa kiwango cha Aishi Manula. Yaani kwa ndani, magolikipa wa ndani, hakuna golikipa anomkabilia na kumsogelea Aishi Manula kwa kiwango chake. Na mimi naamini Tusuni atarudi kwenye ubora wake, kwa sababu kila mtu aliona na Fadlu Davids ameridhika na kile kitu kutoka mazoezini. Kwa sababu hamjui Aishi Manula kwenye pre-season alikuwa haiko naye. Kitu gani kilimshawishi juzi kumweka kwenye mechi kubwa? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna vitu Davis ameridhika na Aishi Manula na ndio maana alimwanzisha kwenye dakika 45 za kwanza. Kwa yote kwa yote ni kuendelea kumwombea Mwenyezi Mungu majeraha yasimkaribie. Achia tu kuwepo Simba Sports na hata timu ya taifa tunahitaji uwepo wake, kwa sababu yule bado ni Tanzania One. Mimi naamini insha Allah kwa Mwenyezi Mungu akiendelea kuperform vile vile ndani ya mazoezini kwake akiwa serious, naamini hata kwenye national team atarudi. Yote kwa yote, sisi kama mashabiki kawaida yetu ni kupiga kelele, lakini kocha ndo anajua nani acheze na nani asicheze. Mimi naamini tuwe tuna mipaka ya kuongea, tusiongee sana kwa sababu wale ni wachezaji wetu, si ndivyo? Yeye mimi siwezi kumkataza kama blaza wangu GB ana haki ya kuongea kwamba kwa yale labda yeye ambayo anahisi Manula aliyafanya kwa mawazo yake yeye, lakini sivyo. Mimi najua tu kwamba alikuwa kwenye injury kwa muda mrefu na akaenda kupangwa kwenye mechi kubwa. Kwa kile kilichotokea alikwenda kuadhibiwa kwa sababu alikuwa hayuko kwenye fitness game. Mwisho wa siku yalitokea yale ya kutokea, lakini kwa mimi namkubali sana Aishi Manula kwa 100%, naamini ata improve na kurudi kwenye kiwango chake. Ni suni tu, mimi naamini kila mtu atakuja kukiona kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi.
Kila mtu anashuhudia.
Naam.
Sawa, Sam, kumekuwa na stori nyingi. Usajili huu ni kama vile jina lilikuwa linatajwa baada ya kuona kwamba halijafanikiwa, stori imehamishiwa dirisha dogo Januari. Feisal Salum Abdallah anatajwa sana kujiunga ndani ya Simba Sports, lakini kwenye namba yake kuna Jean Charles Ahoua. Kwenye nafasi ambayo pia sometimes wanatumika kuna Deborah Fernandez, lakini kwenye nafasi nyingine ambayo pia ni mbadala kuna Awesu Awesu. Tuambie, bado mna matarajio kumuona Feisal akitua Simba?
Mimi nakwambia brother, nimesimama leo hapa hii leo tarehe 4 mwezi wa 9. Panapo leo tarehe 3 mwezi wa 9.
Leo tarehe 3.
Kwa Feisal, kwa hii misimu mitatu hawezi kwenda klabu yoyote hapa Tanzania. Hawezi kwenda klabu yoyote kwa hapa Tanzania. Kuna kipengele ambacho Azam na Yanga wamekiingia ambao wao ndo wanajua kinaongea nini ndani ya miaka mitatu ya Feisal Salum kutoka Yanga kwenda Azam. Haruhusiwi kutoka sehemu yoyote kwa hapa ndani. Aidha hata akienda nje Yanga anahusika kwenye mauzo yake. Kwa hiyo tusilishane matango poli. Kwa mimi chanzo changu cha habari kinaniambia hivyo.
Za ndani.
Feisal hawezi kwenda Simba ndani ya hii misimu mitatu ambayo yupo Azam.
Feitoto.
Hawezi kutoka pale kwenda Simba. Kwa sababu Yanga wakati wanamuuza kutoka Yanga kwenda Azam walirudi nyuma zaidi ya miaka kadhaa. Unamkumbuka Mrisho Alfan Ngasa? Walimnunua kutoka Yanga, Azam wao walimnunua nafikiri kwa 2008 7 nafikiri ile. Kama sio 7 8 9. Walimnunua kutoka Azam kuja pale kwa dau la milioni 60. Kuja pale alicheza msimu mmoja tu, wakamtoa kwa mkopo Simba Sports. Mwisho wa siku Yanga iliwauma kwa sababu walimuuza mchezaji ambaye waliwauzia Simba kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa vizuri na pia ni silaha ambao walikuwa wanahitaji. Kwa yote kwa yote mimi naamini Yanga waliwapa Feisal timu ambayo ilikuwa inamhitaji. Feisal akamwambia tuitie, baada ya mama kuingia kati kwenye sakata lake wakamalizana, tuitie timu ambayo inakuhitaji. Akawaita Azam wakaja mezani, bwana mnamhitaji Fei? Ndio. Basi kuna kipengele chetu sisi hapa, hiki hapa.
Iki hapa.
Kwa hiyo hicho kipengele mimi nakwambia blaza, tuombe uhai, labda izidi hiyo miaka mitatu ambao Feisal anaweza kaenda sehemu yote akiwa free kwa ndani hapa. Mimi nakwambia hilo.
Kwani alisaini mkataba miaka 3 na Azam.
Miaka mitatu. Naam. Na Azam sasa hivi tunavyoongelea, huu aliingia msimu uliopita, ameingia dirisha dogo, si ndivyo? Sasa
Kwa hiyo ni kama wa kwanza
ndio. Kwa hiyo wewe hesabia ifike miaka mitatu Feisal, na ndio maana sasa hivi amegoma kama inavyosemekana kwenye mitandao kwamba kagoma kuongeza mkataba.
mwaka mmoja na miezi.
Kwa hiyo kama amegoma basi anahitaji kwenda huko anakotaka kwa free, lakini lazima miaka mitatu ifanyaje? Iishe. Acheni kupeana habari sizo. Mimi naelewa hicho kitu.
Kwa kama mnamtaka Fei msubirie miaka 3 kati.
Msubirieni. Yap. Mimi nakwambia hawezi kwenda sehemu yoyote.
Kwani ni shilingi ngapi ambayo anatakiwa kulipwa?
Yule ni nafikiri Hashim Ibwe, maana value ya mchezaji huwa bwana inatangazwa. Lakini mimi naamini anaweza akatajwa watu bei ngapi, lakini yule kwa kile kipengele hawezi kutoka.
Kwa hawezi kumchomoa.
Hawezi kumchomoa kwa sababu kuna kipengele kizito mno. Na hata leo ukimsikia Kamwe kaongea kwenye peji yake, alikuwa anahojiwa kuhusu swala la Feisal kwenda Simba, akasema mimi ninaamini Yanga na Azam kuna kipengele ambacho kinamzuia Feisal kwenda kwenye klabu yoyote Tanzania. Sijui unanielewa?
Kwa hizo stories za Simba ni ndoto.
Mimi hivyo ndo ninavyofahamu. Lakini hizi bali za kusema kwamba Feisal amevalishwa sijui watu wana edit hivi na nini ni vitu vya kawaida, lakini kwa mimi Sam Simba, mimi na chanzo changu cha ndani kabisa ambazo hizo habari mimi ninazo.
Kwa hawezi kwenda.
Ni ngumu. Niamini mimi brother.
Sasa Sam, kesho kuna mchezo wa timu ya taifa la Tanzania Taifa Stars dhidi ya Ethiopia. Tuambie matarajio yako kama mwana supporter ni Mtanzania shabiki, tuambie wewe kwako malengo.
Shime shime kwa Watanzania. Mtanzania yoyote ambaye uko shime shime, kama wewe kweli upo kwenye hii ardhi ya Mama Samia na una hakika wewe una ndui kwenye bega lako la kushoto sijui la kulia.
Unayo?
Kama kawaida. Hiyo ndo hasa ndo nembo ya taifa babu. Hiyo ndo nembo ya taifa. Kama una ndui wewe ni Mtanzania halisi. Kama huna basi una mashaka na uraia wako. Kwa hiyo yote kwa yote tujitokeze kwa wingi. Umpiga jezi yako, sogea pale. Kiingilio ni rafiki, shilingi 2000 kwa 5000. Mimi na uhakika kabisa kwa Watanzania kwa hali yetu ya kiuchumi inatudeserve kusogea pale. Muda ni rafiki, saa 1 usiku twende pale tukamuunge mkono Mama Samia, kwa sababu Mama Samia huyu huyu Anatusupport kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga, Azam, Coast, kwenye goli la mama. Kwa nini sisi tusijitokeze kwenda kusupport kwenye bendera yetu? Maana bendera ndio utaifa wenyewe, si ndivyo? Kwa hiyo naamini kabisa Watanzania watakaobarikiwa kuifika siku ya kesho inshallah, basi tutakwenda kushuhudia pambano zuri kabisa na kuhakikisha vijana wetu wanakwenda kupata ushindi, kwa sababu timu mbili katika ile kundi letu, timu mbili zitakwenda Morocco mwakani kwenda kushiriki, timu mbili. Kwa hiyo na sisi tutakosaje babu?
Wananchi tunaina.
Tunakwenda babu. Tutakwenda. Wacha watu wasikate tamaa. Yaani ukukata tamaa na jambo lolote kwenye maisha yako ni dhambi. Kwa hiyo tujitie moyo kwenda kupambana. Tunaenda kutengeneza wakina Samatta wengine wapya, wakina Msuva wapya, si ndivyo? Ili hata leo na kesho kuna tofauti kidogo yote imetokea, kuna place ya yule mtu, si ndivyo? Hawajaachwa wale, ila wapo wale ndo masinia, lakini kuna wakati natakiwa tumiss kwenda nao, twende na watu ambao tunahitaji kwamba wao wawe changamoto kwenye kupata hizo namba. Kwa hiyo tumeenda Zambia bila Samatta, si ndivyo? Tumepata ushindi. Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima twende na matarajio makubwa pasipo kuwepo mtu fulani. Kwa hiyo mimi naamini timu ya taifa sio ya Karia, timu ya taifa sio ya Mama Samia peke yake, ni ya kila Mtanzania. Si ndivyo? Tujitokeze, twende tukahamasishane kwa huo muda ambao ni rafiki, saa 1 usiku. Mimi naamini tutaenda kufanya vizuri kwa siku ya kesho inshallah.
Kila kitu kinaweza.
Kila kitu kinawezekana chini ya jua.
Lakini ilikushtua baada ya kuona Msuva Samatta hawapo?
Of course wale ni masinia, na unapotaka kupanga mikakati lazima uwe na watu ambao wanaweza kujaribu kuwatengeneza, kwa sababu mtu kama Samatta achia uchezaji tu ndani ya timu ya taifa, yeye pia ni kiongozi. Akikwambia fanya hiki kidogo, na wewe unakuwa unaelimika katika kile kitu ambacho anakuelekeza mtu mkubwa kama yule gwiji, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa ukosefu wao kuna kitu tunaenda kukimisi, lakini pia kuna kitu vile vile tunaenda kuwatengeneza wachezaji wajitambue kwamba kumbe timu yetu bila Samatta, bila Msuva inaweza kwenda kupush. Hasa mimi pia nina umuhimu kwenye timu ya taifa. Kwa kila mtu ajione yeye ana umuhimu, sio kujiona kwamba bila yule mtu muhimu sini ya mkubwa kwamba hatuwezi kwenda. Mimi naamini kabisa kuna kitu ambacho Morocco amekiona ili kuwajaribu kuimprove wachezaji ambao wapo, wasijione kwamba wao ni wadogo. Kila mchezaji ajione ni ana thamani hata kama Msuva na Morocco hawapo.
Sawa bwana, shukuru sana.
Asante sana.